Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kama ambavyo umesema wewe ndio mwenye Mwanza wako, labda hiki kiswali ni kuulize kiswali fulani hivi. Kumekuwepo kuna trend ya wasanii kutokea hapa hapa Mwanza, wamekuwa wanatoa ngoma kali, siku moja siku mbili anapotea. Pengine tunaweza tukawataja hadi kwa majina kabisa. Wasanii kama akina Baraka walitoka wakafanya poa, wasanii kama akina Mo Music, akina Sajna. Lakini H Baba kila siku tunakusikia, tunahisi kwamba madogo anakuwa wapi?
Hapana, madogo kwanza hawajakwama sehemu yoyote. Baraka anafanya vizuri, Sajina anafanya vizuri, Mo Music anafanya vizuri, Yankila anafanya vizuri. Kuna kakasumba tu kapo ka baadhi ya watu ambao wanakatengeneza kwamba wasanii wa Mwanza washushwe.
Kuna mazingira anakuwa anaandaliwa mazingira fulani hivi.
Yapo ya muda mrefu sana, nyinyi ndiye hamjui kwa sababu hamfanyi muziki. Sisi ndio tunayajua sababu tumeshakutana na hizo changamoto kubwa sana. Msanii anayetoka Mwanza anapata shida sana kwenye muziki kuliko msanii anayetoka mkoa wote. Msanii anayetoka Mwanza anapitia magumu sana kuliko nyinyi mnavyofikiria. Mpaka kusimama anapitia magumu sana. Wakikushindwa, wakiona umesimama na uko vizuri, wanachofuata wanasema ana kiburi. Jeuri sana yule, ana kiburi. Yaani neno tu wakishaona tu huyu sasa tumemshindwa, tumwekee neno kiburi. Wanazungumza watu watatu tu, wa kwanza ana kiburi sana yule, anadharau sana, ana kiburi sana, anadharau sana, ana kiburi sana yule dogo. Watu wa Mwanza bana wana viburi sana. Dingi, nikwambie kitu kimoja. Sisi watu wa Mwanza tuna maisha yetu ambayo tunapenda sana kumheshimu mtu. Na mtu akikuheshimu uweza kuhisi huyu jamani kolo. Wanataka sasa kidole chako kifike mpaka jichoni, yani uchome na jicho, awe kipofu. Yani wewe ndio unachotaka yani. Kwa mtu akisogeza kidole hapa unasema tu hamna neno bana kakaangu. Anasogeza, haina shida kakaangu, anasogeza, haina shida, anasogeza, haina shida. Anafika mpaka jichoni itachome jicho, ah hapana. Hapo ni mwisho. Ukisema tu hapa ni mwisho, kosa. Ana kiburi, ana jeuri, wanajifanya wao sijui hivi na hivi na hivi. Ah, watu wa Mwanza bana, watu wa Mwanza kwenye nini? Issue yangu mimi na mdogo wangu. Watu wengi walihisi mimi yani nitakaa kimya, niumie rohoni. Ndio tutolee mfano, H Baba akapata tatizo limetokea, nahitaji msaada wa Watanzania. Cha kwanza watu watasemaje? H Baba ulifanya kazi kubwa sana, wimbo Attitude ulifanya vizuri sana H Baba.
Moja kati ya ngoma ambayo ilifanya poa Afrika Mashariki.
Yes, ndio angeniambia ulipata hela nyingi sana, ulipeleka pesa zako? Ningewajibu nini? Hao hao ambao leo wananitukana, lakini wao ndio wanakuja kuniambia bana H, wewe umepiga juzi goma kali, goma la taifa. Attitude fanya kama unateleza we, ulipata hela nyingi. Hem, tuambie. Mimi ningewajibu nini?
Pengine hapa labda H kuna kitu inabidi tukiweke sawa. Umesema hapa katikati kwamba hujalipwa kuhusiana na ngoma kubwa ambayo umeifanya ya Attitude. Kila mtu anaelewa kwamba mmefanya ngoma kubwa. Sasa makubaliano yenu yalikuwa vipi H kabla ya kufanya kazi?
Ndio nakupa picha. Yaani ndio nakupa picha. Yaani wewe nakupa picha. Hata picha bado sijamaliza, sasa usharukia kwa swali ambalo hata halipo. Na kuelezea jinsi sisi Wasukuma tulivyo na tunavyoishi na watu. Nionyeshe mkataba wa msanii wa Tanzania alishafanya mkataba kwenye ngoma na msanii wa Tanzania. Nionyeshe. Ushawahi kuona?
Hawafanyi mikataba?
Ushawahi kuona? Kwa nini mnauliza swali ambalo hata nyinyi wenyewe tu hamlijui?
Sijawahi.
Kuna maisha yetu sisi wasanii kama wasanii. Msanii anayewekewa mkataba ni msanii anayetoka nje ya Tanzania. Ndio maana yeye ana makubaliano na Awilo. Tukiwa mimi na yeye tuna makubaliano na nani? Mimi na yeye. Mimi na yeye. Kazi yetu ni ule wimbo, tulikuwa tuna makubaliano na mimi na yeye. Umenisoma? Mimi sikutaka kuongea kwanza. Nilikaa kimya. Nikaandika na jambo langu Jumatatu. Nikachuniwa. Na issue yangu nikachuniwa. Na jambo langu nikachuniwa. Mimi nilikuwa hata sijaongea kitu. Simu yangu iliingia maji. Watu wakaona kuna Diamond Platnumz pale. Oh, pere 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 pere. Sasa pere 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 anatokea mtu kama Mwijaku, ndugu yangu, mshikaji, mwana, mimi namheshimu. Anatakiwa naye aniheshimu pia. Aenda kuzungumza vitu vya uongo kwenye jamii na kuingiza familia yangu kwenye issue ambayo hata haihusiki. Yaani anazungumza tu kuhusu mimi na mdogo wangu tu kwamba H Baba pale kwanza yako anasubiri kula tu. Nikuulize tu, ni kauli ya kuzungumza kweli mbele za watu kwamba mimi kwa Konde Gang, kwa Kwa Harmonize mko asubiri kula. Hivi kuna sehemu ina vyakula kama Mwanza?
Samaki nini kila kitu kipo.
Ndio nasema tutumie akili. Shule ulioenda itumie vizuri kwenye kuzungumza.
Speaking of Mwijaku alisema
Usiropoke vitu ambavyo hauvijui.
uje yeye akulipa.
Nisikilize kwanza. Usizungumze vitu ambavyo hauvijui kwa sababu havitakusaidia na havitakujenga. Unapotosha jamii, unapotosha umma. Hakuna kitu kizuri kama kumjua mtu na kumfahamu. Mimi Mwijaku anijui. Ananisikia. Ila mimi namjua sababu wakati yeye anakuja sisi ndo tumempokea.
Amekuta mjini.
Sio kumpokea kwa mjini, tumempokea mpaka anakuja kuomba nafasi pale THT, mimi nipo. Kwa hiyo namjua, ila yeye hanifahamu mimi na hajui maisha yangu. Mimi sikutaka kuzungumza. Yeye akaanza kuzungumza, oh, hadi ada za watoto. Anamuomba sijui Harmonize eti amlipie ada sijui watoto wake. Mimi nishe kulipiwa ada mimi za watoto wangu na nani? Mimi na fomu yangu ya maisha ambao naishi miaka yote. Tanzanite ni mkubwa, ana miaka 8. Huko kote huko nani alikuwa anamsaidia? Afrika ni mkubwa, nani alikuwa anamsaidia? Usikuzungumza uongo. Uona mtoto mmoja tu anakushinda ule pale mmoja. Sisi tuna watoto wengi, tuheshimu. Yaani wewe mmoja tu unaongea maneno mengi, sisi tuna watoto wengi, tuheshimu. Mimi leo hata kuna watu wanamfuataga Flora, sijui anamuingizia maneno uongo, oh, sijui H sijui na nini. Namwambia mama, hata usihangaike. Wazee kudanganya watu eti kwamba mimi watoto wangu ni hao. Mimi na watoto wengi. Ila nawapenda watoto wangu wote. Ila ukitaka kuleta mbwembwe, mimi nakaa pembeni. Ukiniletea mbwembwe mimi nakaa pembeni. Kwa sababu mimi ni mali yangu, ni watoto wangu, ni haki yangu na misingi nao ni wanangu. Lakini ukitaka kuniletea masharti ya kutaka kunibana mimi na kuacha sasa. Timiza mwenyewe. Sasa yule anakuja kuzungumza vitu ambavyo hata havijui. Analopoka, oh sijui yule alikuwa anakaa pale sijui kwa Harmonize anasubiri kula, hana lolote. Yule sijui ni msanii mkubwa, sijui watokea zamani miaka hiyo sasa ukisema hivyo leo Sugu ndio brother yetu, kaka yetu. Juzi amemwalika rais wa nchi, mama yetu Samia, ameenda pale, ameshiriki vyema. Mbona hajazungumza kitu? Kuna ukubwa wa usanii na ukubwa wa umri. Alikuwa anazungumzia nini? Ndio kwamba shule hana. Labda anatumia vyeti vya mtu mwingine. Mimi nakwambia ukweli.
Swala la yeye kukulipa labda
Vyeti anavyotumia sio vya kwake, kwa sababu kitu kimoja kwa nikwambie, kuna elimu ya shule na elimu ya maisha. Mimi na elimu ya maisha ambayo yeye hawezi kunishinda. Mimi na elimu ya maisha. Na mimi siishi kama yeye, mimi naishi kama mimi. Mbali na mambo yangu ya music na biashara zangu nafanya, mbali na music mimi ni mlimaji, ni mfanyabiashara mzuri sana. Mimi siwezi kuanza kubishana na mtu ambaye hajui maisha yangu, hanijui kwanza. Mimi nimeenda kwa Harmonize mdogo wangu, ni kipindi ambacho kilikuwa kigumu kwake. Sawa, nimesimama naye. Mwijaku alikuwa wapi? Kwa nini asingekuja kipindi kigumu?
umemtengenezea njia.
Nataka nimjenge sasa akili, ajue mimi na akili ya maisha. Mimi nimeenda kwa Harmonize kipindi kigumu. Yeye kaja kipindi kizuri. I enjoy maisha yake. Mimi nilisema nataka nilipwe kuhusu wimbo wangu wa Attitude. Ni dhambi? Kama sijalipwa, mimi ni nani hapa? Si mimi ndio H Baba? Aliyeimba ni nani? Haya, watoto wangu ndio wamekuja kushtaki. Watoto wangu ndio wamezungumza, si mimi mwenyewe. Nazungumza kwa sababu nina pumzi, napumua na uwezo wa kuongea, acha nizungumze ukweli. Nikikaa kimya leo na kesho ikitokea kutokea, nini kitakachofuata? Ni bora niongee ukweli. Ndugu yangu, tuna makubaliano ambao ngoma 1 2 3 na mimi kuna kitu tutapata. Kiko wapi hicho kitu? Alivyojua sasa hicho kitu, ngoma akaanza kuizima sasa taratibu. Akuweka hata kwenye EP yake. Mimi nataka tu niwasanue tu ambao tu mlikuwa mjui. Tafuta EP ya high school ya Harmonize.
Sio albamu ile.
Albamu yake ile ya nani ya high school. Kaangalia kama wimbo Attitude umo.
Haupo.
Kwa nini sasa kuweka?
Labda pengine
Ndio hicho alichokuwa nakwepa. Yaani dingi, yani ndio leo tunataka tunaombe kitu kidogo tu. Kwa nini hakutaka kuweka ule wimbo? Na wimbo unamhusu, mimi na haki yangu. Kwa nini? Kwa sababu H Baba. Ushera, sasa kama haujaweka wewe si mbaya. Nipe basi mimi cha kwangu. Tuna makubaliano mimi na yeye mazuri, yalikuwa mazuri kweli kweli. Kuna issue ambayo tulikuwa tuzifanye ziende sawa. Akazifelisha zote na akazikwamisha zote.
Sasa kama umenikwamishia hizo issue, nilipe tu basi. Kwa sababu dingi, ngoja nikwambie kitu. Mimi na miaka 3 hujua kunipa kitu chochote ambacho mimi nikasema najivunia kutoka kwa Diamond. Leo najivunia milioni 10 alionipa, yani ile kwamba najivunia kutoka kwa Harmonize. Leo najivunia milioni 10 ya Diamond ambayo sasa amenipa
Aliyokupa kwa ajili ya
show ya juzi hapa.
ile ambayo imefanyika siku ya tarehe 28. Siku moja ulilipwa milioni 10.
Sio siku moja, sema dakika nilizopanda kanipa milioni 10. Ni hela ambayo nimejivunia, mamangu ameenda kumpa milioni 9 cash, nikabaki na milioni 1. Fedha ya kwanza kwenye mziki ambao yani mimi nashiriki na mtu ambaye ananiheshimu. Diamond ameniheshimisha. 10 milioni mamangu kula 9 hiyo, fanyia mipango yangu, moja ikae mfukoni. Bado na Wasafi
Ile 9 tumempa mama.
ishaenda siku nyingi na ishaingia sasa kwenye mipango ambayo sasa tulikuwa tumepanga mimi na mzazi. Jambo lingine, kuna Wasafi Beti. Mimi ni barozi. Fedha ni nyingi naenda kusaini. Sababu tayari nishaingia, tayari niko pale na Diamond hana shida na mtu yote. Kasema H Baba mpeni marundo yake, mpeni fedha zote, mpeni hela. Huku kaja kwenye hela, mpeni hela afanye kazi. H Baba ni mtu mzima, ana maisha yake, anajua nini cha kufanya. Akiongea neno basi ujue hilo neno lina ukweli. Sasa mimi sina kona. Sasa hao wengine wajifunze kupitia huko. Ndicho ninachomaanisha mimi. Jifunze kupitia Diamond kwa sababu ya kile kitu alichokifanya. Ndio maana mimi kusema attitude watu wengi waanza kumind. Sasa nyinyi ndio mmeimba?